Wacha nianzie kwa swala lako. I think nilikuwa makini sana ulipoanzia na mkutano wetu wa Naivasha wiki ambao uliopita. Na niseme ya kwamba unajua hakuna chema kuwa na kiongozi ambaye anatimiza promises yake sana, kwa sababu unapata issue yetu sisi kama upande wa serikali, wakati tunakongamana tunazungumzia yale manifesto ambayo tuliweza kukubaliana na kueleza wananchi wakati ule. Na ile leadership ambayo tuko nayo ni leadership ya kuweza kukaa na kuangalia tumefikia wapi, hatujafikia wapi, changamoto ni gani, tutafanya nini tuweze kuimarisha uchumi wa nchi hii. Na kongamano ambao tulikuwa nayo pale Naivasha ni kongamano ya kutuleta pamoja tuweze kuelewa changamoto tulizo nazo zinasababishwa na nini na suluhisho ni gani, kwa sababu nimesema mara mingi ya kwamba kiongozi ni yule ambaye anaweza kuidentify ya kwamba hii ndio shida, alafu tuweza kuweka sasa solution. Nimesikia dada yangu akisema issue ya mwananchi wa chini anaelewa vipi mahali tuko na mambo kama hayo, swala ambalo ni more of ile tunaita public sensitization na more of public awareness. Tunaelekea vipi, mambo iko namna gani, mbona mambo inakuwa hivi na inakuwa hivi. Na nakubali mimi wakati tulichukua serikali, unapata ya kwamba tulipata madeni yakiwa mengi sana, na katika ile mambo na mipangilio ambayo tulikuwa tumeweka pale, ukapata kukakuwa tumekuwa na changamoto ama kukakuwa na changamoto. Cha muhimu ni kwamba hatukukataa kusema ya kwamba cost of living imeenda juu. Rais amekuwa na kamati yake ambao wanaitwa economic advisors, ambayo ni strategy mpya ambapo haijakuwa katika zile serikali zimepita, ambao uko na your economic advisors expertise ambao wanakaa na wewe status, wanaweza kuadvise mambo ya uchumi. Ukiangalia rais ameweza kufocus sana na issue ya other international investors ili tuweze kufungua uchumi wa Kenya, kuwezesha investors waje kuja, na strategy moja ni ile tumefanya ile visa free. Ndio tuweze kupata pia one income kutokana na mambo ya utalii, na at the same time tuweze kupata pia more investors ambao wanaweza kuingia, more investment then more job creation. Last week uliona na wiki iliyopita mafuta iliweza kupungua na shilingi 1, na unajua cost na productivity ya any manufacturing inaongeza sana na the cost of production ambayo inaletwa na hiyo cost of fuel, pia the cost of electricity na other importation cost. The more hizo costs ziko juu, pia ile final product ambayo wewe na mimi as the end user clientele ina end up pia kuwa pia juu because hizo factors zote zina increase ile price. But as we speak, kumekuwa na hiyo 1 shilling reduction ya the fuel. As we speak kumekuwa na hiyo strategy ya kureduce pia mambo ya electricity cost. Now the biggest issue, nikirudi hapa kwa issue ya dola na mwezi uliopita nakumbuka, kwa sababu mimi nakaa kama vice chair wa finance and budget, na sasa hivi tunaendeleza mambo ya MTDS na PBS as we speak. Last week tumekuwa na CS Treasury on maneno ya mipangilio, but the biggest impact imetokea kwa swala la deni la Eurobond, kwa sababu tumeweza kuachieve ile payment ile inafaa kuwa by June, with that ile 1.5 billion euros. So hiyo imetuwezesha ukapata ya kwamba at least mambo ya Kenya shilling imeanza kuwa strengthen from the rate of where it has been. Na nikisema last month I was I think K24, if I'm not wrong, na tulizungumzia tukiwa na tukijaribu ku make the challenge between also our colleagues from the opposition, ambapo waliuliza kweli itaweza kushuka, na we were so confident kwa sababu tunajua ya kwamba the biggest cost kwa serikali imekuwa ni the debt, the issue of the debt repayment, and pia without hiyo debt kukua sustained, then we hatuwezi pata more debt, hatuwezi weza kukopa because lazima usustain.